Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Abednego Mbura Matuta. Nimewaiteni kwa jambo moja mahususi, kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa wavuvi wa dagaa kanda ya Ziwa Victoria kwa kile kilichompendeza Mwenyezi Mungu kunichagua mimi kuwa makamu mwenyekiti wa umoja huo, na nafasi yangu ni ya mpito wa miezi 4. Lengo langu kubwa ni kumsaidia mwenyekiti wa umoja wetu kazi za kusogeza umoja wetu mbele na kuhakikisha kwamba tunatekeleza sera ya ushirika ambayo rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Hassan Suluhu anataka tuwe washiriki, tuwe na ushirika, tuwe wamoja ili matatizo mengine ambayo yanatokea yaweze kutatuliwa, ikiwa ni pamoja na kujipatia manufaa na maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kuwafanya Watanzania watambue kwamba rais huyu ana mapenzi mengi mema na Watanzania wote, ambao nia yake ni kuwafanya Watanzania wanufaike na serikali yake. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania na wanaushirika kwa ujumla tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaufanya ushirika huu kuwa wa nguvu, na zaidi sana kuisaidia serikali iliyoko madarakani kukusanya mapato kwa uhakika ili Watanzania wanufaike. Tunaamini kwa ushirika huu ambao ni wa dagaa wa kanda ya Ziwa utawashawishi wavuvi wote wa dagaa walioko Tanzania kuungana na kufanya ushirika wetu kuwa na nguvu, na zaidi ya yote kutengeneza taasisi ambayo itakuwa imara ya kifedha. Kwa mfano, mpaka dakika hii nchi hii hatuna benki ya wavuvi, kitu ambacho kinarudisha nyuma maendeleo ya wanachama na wananchi kwa jumla. Ni imani yangu kwa muda wa miezi 4 nitamsaidia mwenyekiti wa chama na wajumbe wa bodi na wanachama kwa ujumla kufanya ushirika kuwa na nguvu na wenye nguvu za kifedha, na zaidi ya yote kuisaidia serikali yetu kukusanya mapato kiurahisi. Kwa hiyo kwa imani yangu na imani ya Mwenyezi Mungu atupe nguvu na uhai wa kuhakikisha kabisa kwamba tunakuwa na imani na ushirika huu, na zaidi ya yote tunapata manufaa kutokana na mazao ambayo yanapatikana ya uvuvi. Kwa mfano, tukiangalia kwamba kuna wakati wa masika mazao yetu hayawezi kuwanufaisha wavuvi kwa sababu yalikuwa yanaharibika. Tunahitaji kushauriana na serikali kuhakikisha kila zao linalopatikana la uvuvi wa dagaa linawanufaisha wanachama na bila kufanyaje kupoteza uhalisia wake. Tunahitaji kupata masoko ya ndani na nje, na kwa kutumia ushirika huu tuna hakika kabisa kwa kushirikiana na serikali sikivu tunaweza kufaidika na hivyo ambavyo tunatarajia kuvipata. Niwaombe waandishi wa habari muhakikishe kabisa mnasambaza taarifa hizi ili Watanzania wajue kwamba umefika wakati sekta ya uvuvi wa dagaa inufaishe nchi yetu, kwa sababu huko nyuma haikuwa na manufaa zaidi, kwa sababu haikuwa na sera na mtazamo mpana wa wavuvi ambao wameuangalia. Tumeamka sasa wavuvi wa dagaa ili kufanya sekta ya uvuvi iwe kimbilio, iwe kama na sekta zingine ambazo zinafanyaje, zinazalisha mapato kwa nchi hii. Mwisho niwaombe sana tuweke ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwamba ushirika huu unapata nguvu. Asanteni kwa kunisikiliza.